Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari pamoja neno la Mungu, ikiwa leo ni tarehe 23 siku ya Ijumaa, juma la 4 la Majilio. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya ya kwanza mpaka aya ya 5 na sura ya 4 aya ya 5 mpaka aya ya 6. Injili inatoka katika mwinjili Luka sura ya kwanza aya ya 57 hadi aya ya 66. Tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohane. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohane. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia. Akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao, na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima ya Uyahudi. Na wote walioyasikia wakayaweka moyoni mwao, wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Neno la Bwana. Wazo kuu: furaha ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji, mtangulizi wa Masia. Ndugu zangu wapendwa, katika Injili iliyosomwa hivi punde tumesikia upekee wa mazingira na namna alivyozaliwa Yohane Mbatizaji ambaye ni mtangulizi wa Masia. Yohane Mbatizaji anazaliwa katika uzee wa wazazi wake Zakaria na Elizabeti, ambao walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji ni furaha isiyo na kifani, si tu kwa wazazi wake, bali hata kwa ndugu na jamaa wengine. Rejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 58. Wapendwa, Yohane Mbatizaji alishatabiriwa tangu Agano la Kale. Rejea kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya 23 hadi aya 24. Katika Agano Jipya, Zakaria akiwa hekaluni, malaika Gabrieli alimtokea na kumpa ahadi kuwa mkewe Elizabeti atamzalia mtoto mwanamume na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake. Zakaria anapata mashaka, anafanywa bubu mpaka utimilifu wa ahadi ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji. Wakati umetimia, Yohane anapewa jina lisilo la kawaida katika tamaduni ya Kiyahudi. Watu wanashangaa. Hii ni ishara ya upya wa maisha, kuacha yale ya kale na kuyabeba mapya. Zakaria baada ya kuandika jina katika kibao, ulimi na mdomo wake vimefunguliwa na anamsifu Mungu. Hii ni ishara pia ya ujio wa Masia anayewafungua watu katika vifungo vyao mbalimbali vya maisha. Upekee wa mazingira haya ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji unaleta furaha, lakini pia unaleta mshangao. Bado pia unaleta swali kwa ndugu na jamaa na marafiki waliosikia kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji. Wanajiuliza mioyoni mwao, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Mazingira haya yanatuandaa nasi pia kuufikiria utume maalum wa Yohane Mbatizaji kwetu sisi kabla ya kumpokea Masia. Ndugu zangu, Yohane Mbatizaji ni sauti iliayo nyikani.
Na neno ni Masia mwenyewe. Ndiyo kusema sauti bila neno ni makelele. Yohane ni sauti inayotangaza ujio wa Masia. Yohane ni furaha yetu leo na anabeba ujumbe kwetu. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 2. Ndugu zangu wapendwa, ili kusherehekea vizuri Krismasi au ili kusherehekea vizuri kuzaliwa Masia, viwango vyetu vya kiroho lazima viendane na utakatifu wa Masia anayekuja. Hivyo tunahitaji mazoezi makali ya kiroho ili kuinyoosha njia ya Bwana. Ndiyo kusema kuna ushabiano kati ya viwango vya hali zetu za kiroho na sifa za Masia mkombozi wetu anayekuja. Katika Injili ya Luka sura ya kwanza ya 35 tunaelezwa sifa ya Masia anayekuja kwamba mtoto atakayezaliwa ataitwa mtakatifu. Kwa hiyo viwango vya mioyo yetu kabla na baada ya kuzaliwa Masia vyapaswa kushabiana na sifa za Masia wetu. Wapendwa, tunapaswa kufanya toba. Toba ya kweli inapiaisha utu wetu. Toba ya kweli inatufanya wapya katika roho. Hivyo tuvue utu wetu wa zamani, tuvae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu, tuenende katika haki na utakatifu wa kweli, tumpokee Masia. Tufanye toba ya ndani kabisa ili kuianisha moyo mnyofu na utakatifu wa Masia anayekuja. Ndugu zangu, tusifanye Krismasi kama desturi. Haya yatakuwa ni maigizo. Tusifanye Krismasi iwe kama historia tu. Tusifanye Krismasi iwe ni mkusanyiko wa watu kila mwaka kwa ajili ya kula na kunywa. Vinginevyo tutakuwa tunafanya maigizo bado. Bali ndugu zangu, tupige hatua kila mwaka za kiroho. Wapendwa, tufanye jitihada za makusudi tufanane na mkombozi wetu Masia anayekuja. Tukifanya toba ya kweli, tunajihakikishia utakatifu. Mfano mzuri wa toba ya kweli ni Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji aliishi jangwani, akila vyakula duni na akivaa mavazi duni. Hili linatufundisha kujikatalia tamaa za kiulimwengu. Tuige mfano wa Yohane Mbatizaji tukifanya toba ya kweli. Tukae faraga, tuyatafakari maisha yetu ili kumpokea Masia. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Justin Baltazari Mbwale wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ninayesoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa 4.